Taasisi ya Taaluma za Kiswahili za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam TATAKI imefanya maonyesho ya kazi za kitaaluma jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utafiti ya chuo kikuu hicho na miaka 55 tangu kianzishwe. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika maadhimisho hayo shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo mihadhara na maonyesho ya kazi za utafiti zilizofanywa na TATAKI. Wakizungumzia wiki hii ya utafiti, wahadhiri kutoka Taasisi ya Taaluma za Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamebainisha changamoto zilizopo katika ufundishaji wa Kiswahili hapa nchini.
Tumeona kuna tatizo kati ya uhusiano wa kinachofundishwa shuleni na taasisi ya mitaala, vitabu vyake jinsi vilivyo na walimu wanapofahamu, kwa sababu walimu wanaposoma vyuo hivi, wanapokwenda kule kwa wanafunzi wanakuta mambo tofauti kabisa.
Upande wake, mkuu wa idara ya fasihi, mawasiliano na uchapishaji TATAKI, Dr. Edith Limo amebainisha kuwa maonyesho hayo ni ngazi ya taasisi ya taaluma ya Kiswahili na pia wanaadhimisha miaka 55 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Edith amesema vitabu vinawafanya wanafunzi na jamii kwa ujumla kuweza kukuza akili ya mtu na matokeo yake ni lazima yawafikie wanajamii ili wasome, waelimike na kupata maarifa. Mada kuu iliyojadiliwa ni utafiti kwa maendeleo ya viwanda na lengo lake ni kuleta athari chanya katika maendeleo ya viwanda.
Tuko katika wiki ya utafiti katika ngazi ya taasisi, kwamba chuo kikuu huwa tuna wiki ya utafiti, lakini huwa inaanza kwanza katika ngazi ya taasisi au vitengo, baadaye katika ngazi ya chuo kikuu.
Kupitia maonyesho haya nimejifunza mambo mengi kama Kiswahili. Tumeweza kuona chimbuko la Kiswahili.
Kwa tulichojifunza sisi hapa, kwanza kusaidia jinsi ya kujibu maswali, kwa sababu tukiwa shuleni tunafundishwa zaidi kujibu maswali, yani tunakuwa kama tunakariri sana, kwa uwezo wa kujieleza sisi kama wanafunzi unakuwa ni mdogo sana kwenye mtihani.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.